Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa ndizi mbivu katika soko la Vetinari Tazara jijini Dar es Salaam wamesema kitendo cha serikali kuzuia kufungasha ndizi kwenye matenga huku zikiwa na nyasi kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kuzalisha taka nyingi kwenye soko kinasababisha ndizi hizo kuharibika na kupata hasara kwa wafanyabiashara hao. Akizungumza na Kurasa leo, katibu wa wafanyabiashara wa ndizi katika soko hilo Bwana Bakari Isa amesema maafisa wa soko ni vyema wakaangalia njia nyingine mbadala badala ya kuzuia kifungashio hicho, kwa kuwa wao wenyewe wapo tayari kulifanyia usafi soko hilo kama litakuwa katika hali mbaya ya uchafu kutokana na nyasi zilizofungashiwa ndizi.
Kwanza watu wa manispaa wajisikie kama Watanzania, kama watu walioko masokoni, kwa maana ya kwamba ndizi zinazouzwa sokoni zimetoka kwenye mkoa ambao yeye ametoka. Kwa hiyo asione kwamba labda kuna jambo fulani la ajabu ikaonekana yeye atengeneze mazingira ya kuweza kuwakandamiza watu wa masokoni kwa kutaka ionekane kwamba soko linazalisha uchafu kwa kufunga bidhaa kwenye matenga kama ni ndizi. Sababu kimsingi pale ilitakiwa tu kuangalia kwamba uwezekano wa kutoa majani unakuwaje.
Ndizi lazima ifungashiwe na majani kwa sababu ndizi inapopakiwa kule inakuwa imewiva. Kwa hiyo inapofungashwa kwenye majani, inavyowekwa na majani, na maana inasababishwa ile ndizi isifike kwa kuumia au imeharibika. Ili ifike kwa usalama lazima ifungashiwe na majani, ndio inafika kwa usalama zaidi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wamesema hali ya upatikanaji wa samaki kwa sasa imekuwa ngumu kutokana na kile walichodai kwamba ni maji ya bahari kuchanganyika na yale ya mvua na hivyo samaki kukimbilia kwenye kina kirefu cha maji. Kutokana na hali hiyo, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa samaki wengi wanaopatikana ni wale dagaa mchele, huku samaki wakubwa wakiwa adimu kuwapata, na kuongeza kwamba uhaba huo umesababisha kupanda kwa ndoo moja ya dagaa mchele hadi kufikia 50,000 badala ya 20,000 au 30,000.
Samaki hamna kwa sababu sasa hivi baharini kuna mchanganyiko wa maji. Kuna maji ya mvua na maji ya bahari. Kwa hiyo maji ya mvua yakiingia baharini mara kwa mara huwa samaki wakubwa wanaenda kwenye kina kirefu.
Samaki kusema kweli wana shida. Samaki wenyewe wanaopatikana ni dagaa tu. Samaki wakubwa wanaotoka Mafia, wewe wanaotoka Kilwa, wanawekwa kwenye vikontina, tunauziwa kwenye vikapu. Sasa hali ya nchi inavyokuwa ilivyotubana sasa hivi, kwa kifupi tunapata shida.
Watanzania tuwe na neema zaidi, hasa meli, kwa sababu kama hivi dagaa kama hilo unavyoliona hilo wanakuuzia 60,000, wakati samaki mkubwa yupo hawezi kununua mtu dagaa. Na leo hii inafikia lengo hata nyavu zinakamatwa ndogo ndogo kwa sababu ya meli hamna.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva pamoja na wakazi wa Tandale jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali kuhusu hali mbaya ya barabara ya Tandale kutokana na kuwa na mashimo mengi na kusababisha kuharibika kwa magari mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema ni muda mrefu sasa barabara hiyo imekuwa na mashimo mengi ambayo yanasababisha ajali kutokana na kila dereva anayepita katika barabara hiyo kukwepa mashimo na hivyo kujikuta anagongana na gari jingine.
Ufupi ile barabara ni mbovu, yani ya muda mrefu, hata wenyewe waendesha vyombo vya moto unapata tabu sana. Kuna ndio nani kwenye hivi vyombo vinaharibika vya moto, yani gharama inakuwa kubwa, matengenezo kila siku, kwa vitu ambavyo vinajulikana. Ushauri wangu kwa serikali yenyewe ndio yani kwa serikali yani iliangalia swala yani kwa marefu.
Tunashuhudia ajali ya bodaboda, tunashuhudia gari zinakata spiringi, yani ni kero kwa kifupi. Sisi tunaomba waje watujazie hata mashimo kidogo pale, maana shimo limekuwa kubwa, magari sometimes yanakata spiringi, yanakata ubolti, kwa hiyo sisi tuna kero na hiyo kero kwa kweli.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.